Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo recipe yetu ni ya maqluba. Ni recipe rahisi sana kutengeneza na pia ni tamu sana, na origin yake ni ya Waarabu. Na maqluba inamaanisha upside down, yani kama mnavyoona tumepanga vegetables na kuku yote chini, tukaweka mchele juu, kisha tukaigeuza ikawa upside down kama mnavyoona kwenye video. Sasa tutaanza kutengeneza recipe yetu ya maqluba. Mwanzo utachoma ama utakaanga viazi vyako kama hivi unavyoona. Niko na viazi tatu nilizokatakata round. Utakaanga viazi vyako mpaka vipate rangi kidogo. Kisha baada ya kukaanga viazi vyako utachukua biringanya zako ambazo umezikatakata round pia, na ninatumia biringanya mbili kubwa. Utazikaanga pia kwenye mafuta mpaka zipate rangi pia kama hivi mnavyoona kwenye video. Kama mnavyoona imepata rangi kwenye upande wa chini, nikageuza ili upande wa pili pia upate rangi. Kisha nitatoa kwenye mafuta na nitaiweka kando. Baada ya hapo, hapa niko na pilipili boga za rangi, niko na ya green, red na yellow, na ninazikaanga pia. Na baada ya kuzikaanga ninazitoa kwenye mafuta pia na ninaweka kando. Kisha ninakaanga vitunguu maji, niko na vitunguu maji viwili nilivyovikatakata round kama hivi mnavyoona, na nitavikaanga mpaka vipate rangi pia kidogo, kisha nitatoa kwenye mafuta na nitaweka kando. Na sasa baada ya kukaanga vitu vyetu, utachukua sufuria, utaweka mafuta vijiko 4 hadi 5. Kisha utaweka na vitunguu maji viwili ulivyovikatakata vipande vidogo vidogo kama hivi unavyoona kwenye video. Kisha utaikaanga mpaka ipate rangi kidogo. Kisha utachukua kitunguu maji kijiko kimoja kidogo na utaweka na utachanganya vizuri. Utakoroga kama sekunde 30. Kisha utachukua bay leaf moja, cinnamon stick moja, clove nusu, robo kijiko kidogo, iliki nusu kijiko kidogo na coriander powder kijiko kimoja kidogo, na utachanganya vizuri. Kisha utaweka kuku mzima mmoja. Baada ya kuweka kuku, utaweka spices zingine, robo kijiko kidogo turmeric powder, nusu kijiko kidogo pilipili manga, kijiko kimoja kidogo mixed spices na chicken stock cube moja, na utachanganya vizuri. Utakoroga ukigeuza geuza kuku wako ili spices zifikie kuku wako wote, na pia kuku wako kidogo ipate rangi. Baada ya hapo utachukua maji inayochemka lita 1 na mililita 750 ama lita 2 kasorobo, na utaweka kwenye kuku wako, na kisha kwa maji unaweka ni ya moto. Kisha utaweka na kijiko kimoja na nusu kidogo chumvi. Kama hutatumia chicken stock cube, utaweka kijiko kimoja kikubwa chumvi. Utafunika na utapika dakika 20. Baada ya dakika 20 kama mnavyoona, nitatoa kuku wangu kwenye supu na nitaweka kwenye sahani kando. Kisha nitachukua supu yangu na nitaichuja kama hivi ili nitoe hizi spices kubwa kubwa na pia vitunguu maji vyote, kwa sababu tulikuwa tunaiwekea ili tu tupate ladha. Hapa niko na mchele vikombe 3 ambayo nimeosha na nikairoweka, kisha nimetoa maji yote. Na hapa niko na spices nusu kijiko ya turmeric, cinnamon, cardamom na black pepper na chumvi kijiko kimoja na nusu kidogo, na ninachanganya vizuri.
Baada ya hapo nitachukua sufuria na nitaanza kupanga kuku wangu. Ninaweka kuku chini mwanzo, kisha ninaweka viazi. Nimeanza na kuku alafu ninaweka vegetables kama mnavyoona. Nimeanza na viazi, ninaweka biringanya kama mnavyoona, naipanga kwenye sides ili baadaye nikigeuza mchele wangu uwe na muonekano mzuri. Kisha naendelea tena kuweka viazi, alafu biringanya tena, alafu ninaweka vitunguu maji, kisha pilipili boga, kisha tena biringanya, yani mpaka nimalize kila kitu, ninapanga tu hivi. Alafu ninaweka mchele wangu ambao nimechanganya na spices na chumvi kama nilivyoonyesha, na ninahakikisha kuwa mchele wangu unafunika vegetables zangu zote. Baada ya hapo ninaweka supu yangu ya kuku, na supu yangu ni ya moto, nimeiweka kwenye moto mpaka ikachemka. Ninatumia vikombe 4.5. Kama supu yako haitoshi vikombe 4.5, utamalizia na maji. Na sasa nimewacha dakika 5 ipikike. Kama mnavyoona maji imekauka kidogo kwa juu, lakini bado maji iko kwa chini. Na koroga koroga kidogo kama hivi. Kisha nitafunika tena na nitawacha ipikike kama dakika 8 hadi 10 ama mpaka maji iishe. Na moto wako hakikisha uwe wa medium, usiwe mkubwa ili vitu vyako ulivyoweka chini visichomeke. Kisha nafungua tena baada ya maji kuisha kama mnavyoona, nakoroga koroga kidogo kama mnavyoona hakuna maji kabisa. Kwa hivyo nairegesha tena ilivyokuwa, na spread vizuri kwa juu, na press press vizuri. Alafu nitafunika tena, na sasa sitofunika na kifuniko peke yake. Mwanzo nitachukua aluminium foil kama mnavyoona. Chukua aluminium foil kisha ufunike na kifuniko chako cha sufuria, alafu uache kwenye moto mdogo sana dakika 30. Baada ya dakika 30 mchele wetu uko tayari, na kama mnavyoona umechambuka vizuri, haukuwa kama ugali. Tunataka mchele wetu yani tukigeuza iwe imeshikana na at the same time isiwe imekuwa kama ugali, yani iwe imechambuka. Na sasa nimewacha dakika 20, sitoigeuza hapo hapo. Mwanzo utawacha kama dakika 20 kisha ndo utageuza. Na hapa mamangu ndio amenisaidia kugeuza kama mnavyoona. Kisha baada ya kugeuza utatoa sufuria yako na itakuwa na muonekano kama huu unaoona kwenye video. Kwa juu nimepamba na dania lilokatakata na makluba yako iko tayari. Ukitaka weza ukachoma ama ukakaanga vegetables zako siku moja kabla, kisha siku ya pili kama uko na wageni utaanza tu kupanga panga kwenye sufuria na kupika. Yaani ni rahisi sana kutengeneza na pia ni chakula kitamu sana. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usahau kulike hii video na kucomment hapo chini na pia kusubscribe channel yangu kama wewe ni mpya. Kama mnavyoona mchele wetu haujashikana kabisa, uko very fluffy kama mnavyoona, yani umechambuka vizuri. Na pia kuku, viazi, kila kitu imeiva vizuri. Kama mnavyoona sasa naonyesha pia kwa side nyingine vitu vilivyopangana. Na sasa naonyesha kuwa kuku ameiva vizuri kama mnavyoona kuku wetu imeiva vizuri na pia imepata ladha nzuri kwa sababu mwanzo tulichemsha tukaweka spices nzuri. Kwa hivyo I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama mmependa usahau kulike, comment na kushare na wenzako.
Na pia ukijaribu waweza ukanitumia kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.